Kitu siku zote usikubali mambo ya cheki. Hela keshi. Huu ulimwengu mwingine sasa hivi.
Usijali ndugu yangu, hii kichwa na akili. Mbona nafikiri watu wote wanamiliki hela, akili zao mbovu. Kumiliki hela sio tatizo, labda matumizi yako ambayo utakuta wewe maisha yako ya chini chini au unashindwa kutumia hela vizuri. Unaogopa kushika hela. Ukishika hela ndio inakuwa maisha yanakuwa mazuri.
Wewe hela umeshazoea.
Hela nimezoea.
Yo, Side. Okay, sasa sikiliza, dakika ziishi mbili ndio anakabidhiwa hela sasa hivi hapa Kisando mdogo wangu. Kwa hiyo stand by na watu wako. Msimue wala msimjeruhi sana. Nyinyi chukueni tu hela. Mimi najua ni professional unaweza. Chukua hela niletee. Sawa? Milioni 35 cash. Ya, haina shida, haina shida. Okay, poa poa.
Nataka nini? Niachie. Niachie. Niacheni. Waizi, waizi.
Keti. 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 Keti nakuja. Halo. Keti. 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 Pesa. Keti. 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 Pesa zangu.
Pesa Keti. Keti na pesa nyingi sasa hivi Keti. Oh, Keti. Keti, nakupenda Keti. Keti, Keti. Nakuletea pesa pesa.
Mamangu. Mshanikia mnakwe? Inatosha. Asiongeze. Kwani umekaa shilingi ngapi? 300. Inatosha. Tutakuwa kana nyama. Ha ha. Wewe, yule si mume wake na Happy, mbona amechanganyikiwa? Mungu ni yeye. Mungu wangu we.
Alikuwa hapa tangu asubuhi na amepigwa sana.
Ha. Jamani, yule si mume wa shoga yako jamani, hebu mpigie mke wake.
Jamani, tumpigie mke wake.
Mungu wangu. Halo, uko wapi? Wewe mume wako amepatwa na matatizo kumbe kachanganyikiwa. Maeneo sokoni kwa tunanunua mboga, hebu hai.
Wewe njoo. Toka toka. Nini? Yaani umeanza huko kwako umekuja kuharibu.
Nisikilize kwanza.
Hivi mama, hivi. Nyumba yangu haivurugiki.
Mambo achana na mambo.
Wewe shika adabu yako na kushika. Usizani kwamba alivyokutetea juzi na leo atakutetea eh.
Sawa. Naomba unisikilize. Nina shida. Nina shida Gladness, naomba nisikilize please.
Leo una shida. Eleza, ukimaliza uondoke, ufanye uende.
Sawa. Shemeji yangu yupo.
Hayupo.
Naomba nisaidie.
Ondoka basi. Usiniguse. Hivi hayuko, nenda basi. Ukinikuta hata mimi ni kichwa cha pili cha familia, naweza nikakusaidia.
We Gladness, nisikilize mimi. Nina shida mwenzako, ndio maana nimemfuata. Naomba nisikilize.
Sema, mimi si mkewe, sinaweza nikajua tu hata mambo yenyewe.
Okay. Nilikuwa naomba kama yupo. Please, naomba kuonana naye, mdogo wake ana matatizo.
Yaani hapa jibu ni short and clear. Hayupo. Usije kwamba leo umekuja na vimachozi vyako. Oh. Nitakusikiliza. Sasa mimi kama hiyo movie unayocheza mimi nilishacheza.
Mbona unakuwa na roho ya katili kiasi hicho?
Nyamaza, nyamaza nimalize kuongea kabla sijakutifua hapa sasa hivi. Haya machozi unayolia, mimi nishalia mara 7. Hiyo movie unayocheza mimi ninaijua mwanzo kati na mwisho. Umeshanisikia eh?
Hapana. Nadhani tangia siku nyingi unanifikiria vibaya. Sio hivyo. Sio hivyo unavyomfikiria mimi. Mimi ni mtu mwingine tofauti. Na sina haja na hizo mali za urithi. Nampenda Sanju. Nampenda sana. Nakwambia na tatizo, naomba msaada wako. Kama shemeji hayupo nisaidie hata wewe.
Hakuna cha kuongea, nimesema unyamaze. Si uko kwangu. Then shut up. Nyamaza. Familia umeiharibu eh? Umeharibu huko eh? Nyumba kila kitu Happy kweli mimi nakuchukia.
Sijafanya kitu chochote. Naomba unielewe. Hamna kitu chochote nimekifanya.
Sawa, usije ukaniharibia familia furaha yangu.
Shemeji, wewe shemeji yetu, shemeji kuna nini shemeji yetu?
Ole wa
Bora hata shemeji yangu umekuja.
Shida nini? Hebu ngoja afu tulie kwanza, sikiliza. Mimi naongea hapa. Tatizo liko wapi niambie?
Bora shemeji umekuja, mdogo wako nimemkuta kwenye hali mbaya, nakuja namuelezea.
Ndugu wangu Kisandu.
Kisandu kachanganyikiwa.
Hebu nyamaza alafu nielezee nikuelewe kidogo.
Shemeji, nadhani unafahamu kiasi gani nampenda Sanju. Nilikuwa nafanya kazi zangu hapo nyumbani, nikapigiwa simu. Nikaenda, hali nilomkuta nayo shemeji inatisha. Inatisha. Kisandu anakuta makopo. Sandu anatembea kifua wazi, haeleweki. Shemeji, nimekuja nataka msaada wako. Nahitaji msaada wako shemeji yangu.
Hii balaa gani hii tena?
husband. Hakuna cha balaa, ngoja nikwambie hakuna cha balaa. Usije tu ukaanza kuingia kwenye mitego ya huyu eh.
Hebu wewe kuulize kitu.
Hapo umekuja kutega, hamna mawindo hivi.
Ngoja. Gladness mke wangu sikiza. Ina maana huamini kwamba ndugu yangu amekuwa kichaa?
No, haiwezekani.
Huyu hapa ni kichaa kuja kuleta habari hizi.
Huyu nishakwambia huyu ni pepo. Usizani siku ile alivyokutetea huyu leo atakutetea.
Gladness, nakuheshimu sana na nimevumilia sana, sawa?
Hata mimi nakuheshimu sana.
Huwezi kuniita mimi kichana, sio kichana, akili zangu timamu. Unanisikia?
Usije ukaingilia hapa kwenye familia yangu.
Huyu unamtetea?
Sikilize. Swala sio kumtetea.
Kwa nini unamtetea huyu?
Sikiliza. Mtu ameleta taarifa mbaya hapa. Kaka ndugu yako yuko hoi. Yuko na akili timamu wewe.
Hakuna cha tatizo.
Hivi wewe mwanamke anakujua wewe. Hebu subiri ngoja.
Mbona lakini mke wako hapendi kunielewa eh?
Naomba nisikilize.
Kwanza kila siku ananiwazia mimi vibaya. Wewe unaniwazia ni mimi mpaka unaniita chizi.
Naomba atoke.
Nimechoka kuvumilia.
Hivi ndiye nataka kuumiza kichwa kwa sababu nitafuta makofi.
Anataka nini na mimi?
Wewe twende mbele mtu. Hivi mbona nataka nilete matatizo hapa mimi?
Nimechoka na mimi kuvumilia. Huyu mwanamke wako umemkota wapi? Maana hata ana akili timamu. Mimi nakuja na kueleza matatizo. Matatizo makubwa afu ananiletea mambo ya kijinga kama haya. Anza kutukana michizi, michizi. Nimekuja kuharibu, sina haja na mali zenu. Sijaje kufuata urithi mimi. Mimi nampenda sana. Na ndio maana nimekufuata, nilihitaji msaada wako.
Nimekuwa nikikutetea kila siku. Gladness mimi na hapa ni ugomvi mkubwa, akisema mimi natembea na wewe, akisema mimi najua na wewe, akisema mimi nakutetea wewe shemeji yangu. Mimi nakuona mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima sana. Ni kama tu na bahati mbaya ya kuwa tuna mahusiano ya kimapenzi. Wewe tayari umeshaolewa. Ndugu yangu mimi namjua jinsi alivyo. Lakini umekuwa na busara nyingi. Mara nyingi umekuwa ukilia sana. Nisikilize kidogo nikwambie happy, eh? Mimi niko, mimi ndio mkubwa. Nitahakikisha kwamba hili swala tunafikia mwafaka. Sasa hivi hapa nitakachokifanya ni kuwasiliana na watu wangu, tuende tukamchukue huyo ambaye ni ndugu yangu mimi mahali aliko, tumpeleke sehemu ambapo tutaangalia shida kubwa ni nini. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kukusaidia mwanzo mwisho. Toa hofu kuhusu hilo.
Shemeji, mimi nimechoka.
Mimi nakukubali. Usijali.
Nyumbani kule unajua jinsi gani Kisando anavyoniumiza. Kwenye ndoa yangu mimi sina amani. Bado nakuja kumkea kwa anaanza kunitukana. Nimechoka. Nimechoka. Na siku na mimi navua huu ubinadamu na kuvaa roho ya pili. Mwambie na mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Hayo si maneno kusema kwamba unapiza kufanya kitu kama hicho. Usilipishe jema kwa ubaya. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa shemeji, mimi naona tunavyoongea hapa tunapoteza muda kule, mimi nimemwacha na hali mbaya. Mimi naomba nitangulie afu utanifuata kama wewe bado. Shemeji, naomba.
Nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Wewe usijali, sawa?
Sawa shemeji, lakini unajua nimemwacha kwenye hali mbaya kule. Mimi naomba tu niondoke kama wewe bado, maana naona kama unanichanganya.
Sawa. Yule ndugu yangu hata mimi nauchungulia sana, unasikia hilo? Kwa hiyo sisemi kwamba wasiendi. Nataka tuhakikishe kwamba tunaondoka na tunajimiza kumchukua pale, tufikishe mahali ambapo atakaa salama.
Basi shemeji, basi fanya haraka twende.
Usijali, usijali. Kuwa na amani.
Nitangulia umekusubiri shemeji.
Nisubiri kidogo kwanza tu mimi nimchukue.
Uchelewa utanikuta shemeji, ukichelewa mimi naondoka.
Dakika moja nivae hata viatu. Cheki nilivyokurupuka. Mambo za ajabu hizi. Mshenzi nikimkuta na mkata ngumi. Hivyo una kichaa wewe, eh? Wewe Gladness, hebu fanya mpango chapu tukamchukue ndugu yangu kulipo yani mbaya sokoni. Huu ujinga na mambo ambayo unafikiria, hebu kwanza futa akilini kwako.
Yaani unizalilisha. Hii ni mara ngapi? Mungu, hii ni mara ngapi unanizalilisha mbele ya yule shetani mweusi? Ni mara ngapi unanizalilisha mbele yake? Ina maana mimi sina thamani sana kwako, si?
No please. Nakupenda sana.
Niache bwana.
Sijawahi kufikiria hata siku moja mimi kukudhalilisha.
Nenda naye tu.
Sijawahi kufikiria katika maisha yangu. Na labda tu usibiri, labda nikuhakikishie ukweli.
Nenda naye.
Gladness, sikiliza. I love you. Eh? Please. Hichi ni kipindi kibaya cha matatizo.
Kama unge
Lazima tusaidiane mke wangu. Sasa kwa nini unakuwa unisikilizi?
niache, hapana.
Mbona unisikilizi?
Unanizalilisha, kuna lugha tu za kuongea na mke wako. Maana mimi ungeongea na mimi ningekuelewa.
Anaokota makopo huko sokoni. Hivi unafikiri kwamba mimi nitaelewekaje mbele ya jamii?
Mimi lugha zako mimi sijazipenda unazozitumia mbele yako.
Please. Okay. Sorry, ufungue gari uko hapa.
Mimi sijui bwana.
Nipe ufunguo gari tu ukamchukua ndugu yangu.
Sijui huko ndani, si huko ndani kwa hujui sehemu funguo zinapokaa.
Nimetafuta ufunguo tokea jana jioni sizioni. Wewe Gladness njoo.
Unachonitia nini sasa?
Ni bado na hasira mimi kiasi hicho.
Wewe umenituma nini? Umenituma funguo. Wewe unataka nifanyeje? Basi siende tena kachukua wewe mwenyewe funguo. Wewe unataka ufunguo, si ndio naenda kukuletea au? Nenda basi kachukua mwenyewe.
Hivi nimeshafikia hatua sasa hivi ya kuweza kupigizana kelele kiasi hichi. Hakuna mapenzi tena mimi kati yangu mimi na wewe. Eh?
Ipo siku tu nitakutana na wewe mwanamke ambapo wewe haupo, hakuna hata mtu yoyote wa kumtetea. Na hapo ndo nitamfanya hechi.
Please, kwa nini unalia? Kwa nini unajisikia vibaya wakati mimi nataka uwe na amani na uwe na raha mpenzi wangu? Mimi nakupenda mke wangu.
Wewe ni muongo.
Kweli, I love you. Mimi sipendi unachukia bwana, nakupenda sana. Semesha.
Wewe unanipenda kweli?
Nakupenda, nakupenda sana.
Basi ufunguo nilikuwa nimeuficha, ngoja nikaulete.
Okay, poa. Sijali. Okay. Fanya basi hivyo. Mke wangu ni mtata. Sasa huyu ndugu yangu shida gani amepata? Ni bangi au ni pombe? Kisando. Mbona antia aibu mimi?
Nakwambia subiri ndugu yangu. Nini kinakusumbua ndugu yangu tena? Mpigie simu mchungaji aje. Mume wako umemfanya nini shemeji? Unanilogea ndugu yangu. Umeloga ndugu yangu wewe.
Kamloga huyu. Kamloga huyu nawaambia.
Yaani wewe usitaki tukagombana hapa sasa hivi.
Acha kelele, unataka kumwangalia shemeji huko unataka kuhangaika.
Mbona wewe ndio umemloga nakwambia ndugu yangu mpumbavu.
Mimi napenda mume wangu anapokuwa kwenye hali hapa.
Mbebe. Mbebe basi. Mbebe sasa tuondoke. Tumpeleke kule. Mshike tuondoke.
Ngoja, mimi nitambeba ndugu yangu niachieni.
Tuka.
Ameshatulia, hamna shida.
Kafungueni gari. Mbebe basi. Kafungueni gari.
Simama. Wale wewe ni mlemavu. Simama juu twende nyumbani. Simama twende nyumbani cha ujinga. Twende nyumbani bana, mimi nitakuzibua mabomu najua.
Hajielewi, mbebe basi.
Hadi ile kitu gani jeuri ile? Alafu wewe.
Shemeji acha kufanya hivyo basi jamani, mume wangu.
Simama basi. Simama juu. Simama basi.
Shemeji mume wangu jamani.
Nini bana? Nakwambia tulia. Atulie kwa hivyo.
Nenda basi. Nini?
Sasa mimi nitafanyaje?
Gari. Tulia.
Kicha. Asije akaruka tu kwenye ile gari maji mtanipa kichau.
Tumemshikilia.
Oh.
Tulia. Washa gari. Washa gari.
Ishi eh? Yaani bora tu nimekuja tu mimi nikwambie ukweli. Hawa hawatakuambia ukweli lakini mimi nakwambia ukweli. Sasa varangati lililotokea hapa, aliyosababisha yule mwanamke pale. Yule mwanamke pale ni nyoka, yaani usimuone pale amekakana kisura chake hivi. Ni nyoka yule. Yule ndo amesababisha kila kitu. Shemeji yangu ni sijui ni mapepo, sijui ni manini, hamna cha mapepo. Mimi naamini huyu hapa ndio amemloga, huyu kamloga, yaani unajua kamloga eh? Yaani kamloga tena vibaya sana nakwambia. Amemloga nakwambia.
Gladness. Sikiza kwa kitu kimoja Gladness. Huu sio muda wa kulaumiana sasa hivi. Eh? Una muda wa kutaka kujua kwamba ufumbuzi tunafanyaje. Sasa ukianza kumlaumu, unamlaumu sana, unamlaumu nani? Usimlaumu shemeji yangu, sikiza kwa makini. Unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Sio mtu wa kumlopokea tu kama unavyomlopokeaga mimi. Jaribu kuwa kidogo hata na heshima basi.
Mimi siropoki, naongea ukweli. Tena nimekumbuka. Sasa mchungaji, kuna hilo moja sasa. Hilo moja ndio kubwa, yaani unajua ni kubwa, amemloga sasa. Kwa kila sasa shemeji mimi kimwangalia anaanza keti, keti, keti. Huyu sijui ni keti, huyu keti sijui ni mtu, sijui ni bibi yake, sijui ni nani, sijui ni kido kidawa hicho, sijui ni kibuyu, ndo amemlogea sasa huko. Kwa hiyo hapa sasa hivi mchungaji, tukwambie mimi nikwambie kitu hapa. Tushirikiane tumkemee huyu ndio pepo, huyu ndio nyoka, tumkemee tu sasa hivi hapa. Tukimaliza tunamtoa nje. Bas, kaka. Kaka hapo anakuwa sawa. Mimi naongea tu hapa kukusaidia kwa sababu akili yangu inasoma na nimeizungusha hiyo, nimepata majibu. Sasa endelea kunipinga mpaka mwisho, endelea.
Mchungaji, to do something please.
To do something, to do something. Yes, let's do something. Tumkemee huyu devil. Mchungaji, tuanze. Mimi niko tayari.
Nasikia kitu natamka Keti, Keti, nazungumzia Keti. Nikijaribu kufikiria na kwenda ndani zaidi, kuna kitu nyuma ya pazia na nataka nikijue. Sasa ningetamani kujua, mke wa Kisandu, tafadhali hebu tuambie Keti unamfahamu vipi? Na ningetamani kupata background ya Kisandu kwa sababu hali kama hii sio kitu cha kawaida. Na ngoja nikwambie, ndugu yangu, haya mambo katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo yanafanyika kwa siri sana na si rahisi kuyaelewa kwa macho haya. Sasa katika ulimwengu wa roho naona kuna kitu, na ndio maana kuna kuja kitu Kate. So ningetaka kujua Kate ni nani.
Yaani mchungaji, huyo Keti ndo kiuchawi chenyewe sasa, ndo kiubuyu chi au kikizizi fulani ambacho huyu pepo huyu ndo amemlogea sasa bwana shemeji. Nakwambia.
Unamjua Keti?
Si kipepo, kwa nini amtaje tu yeye bwana? Ah.
Eti shemeji. Nieleze kuhusu huyu Keti.
Nilijua. Yaani tangu mwanzoni nilijua tu kwamba jamaa anakuchezea. Na ndio maana leo hata simu hataki kupokea kwa sababu alikuwa muongo. Tangu mwanzoni vile tulikuwa tunafanya hiyo dili, mnaenda mnakutana, lakini nilikuwa nikimwangalia na msoma naona kama vile hajakaa vizuri, yani alikuwa kama vile anakuchezea fulani.
Sio Kisandu wangu naimjua mimi. Amenifanyia mengi, mambo mengi. Pesa nikiomba analeta. Leo hili swala la kuuza tu nyumba. Hapana, nimewateka watu wengi. Eh? Unanielewa? Mimi Roketi. Natumia dawa. Eh? Wanaume yani nikiongea chochote lazima akae, aelewe kwamba nini kinachoendelea. Nikisema hiki lazima atulie. Sijui umenielewa? Sasa huyu Kisandu huyu mdogo sana. Yaani mdogo mdogo, yaani kila neno nalomwambia lazima asaliti amri. Eh? Leo hii aje kuniangusha ili swala mimi? Haiwezekani.
Lakini kama biashara tunafanya wote, biashara moja, kwa nini hukunishirikisha kabisa kitu kama hicho?
Hapana, ili swala ni private. Mimi naloga wanaume kwa sababu natembea nao mimi. Sasa wewe mwanaume ukiloga wanaume wenzako itakuwaje hapo? Tunatafuta hizo dawa kwa ajili ya kupata hela, ujikinge nini? Hebu ngoja nimtafute huyo boya.
Hata jipya la kuongea atakueleza nini?
Eh? Nieleze unamjua jua vipi huyu Keti? Eh?
Gladness, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana, lakini sijui kwa nini unapenda kuwa hivi. Ukiniona mimi kwako ni mbaya tu kila siku, si ndio? Shemeji. Ni story ndefu kukwambia kuhusu Keti. Lakini nashangaa kwa nini ananiandama na maneno machafu. Ananitukana na ananizalilisha. Mchungaji, Keti mimi namfahamu vizuri sana. Keti ndio yule mharibifu wa ndoa yangu. Nilikufuata kule kanisani kwako ukakwambia mchungaji, ndoa yangu ina matatizo. Sina amani kwenye nyumba yangu. Na ninavyodhani mimi, Keti ndo amenilogia mume wangu. Na sio mimi niliyomloga. Gladness, naomba usinichukie. Ni muda wa kufanya matatizo tutatue. Hili tatizo sio kunilaumu mimi. Siwezi kumloga mume wangu. Mchungaji, nimekaa kwenye ndoa yangu muda mrefu, sina amani. Naishi kwa maumivu moyo wangu kila siku. Moyo wangu ni kama umewekwa kijinga cha moto. Keti anaharibu ndoa yangu mchungaji. Nimebaki nikilaumiwa mimi tu kila siku mchungaji. Na hapa nilipo mume wangu amefungiwa ndani huko, amechanganyikiwa, sielewi mchungaji, sielewi mimi. Nilikuwa nahitaji msaada wako. Nikaamini kwamba kila chozi linalodondoka Mungu anasikia na kutoa majibu yake hapa.
Shemeji usilie, shemeji, shemeji usilie, please. Usilie, usilie shemeji. Atapona tu ndugu yako. Mume wako lazima atapona tu, mimi niko hapa.
Shemeji,
Yule ndugu yangu mimi namwamini sana, si ndio? Nampenda.
najisikia vibaya sana.
Nimesikitika kwanza mimi kumwona yupo katika hali kama hiyo.
Shemeji, nadhani unamfahamu Keti. Keti namfahamu vizuri sana. Na juzi nimeenda kule kumuuliza kilichotokea.
Naomba nimepigana, nimeumia huko. Jamani, mimi jamani, kwa nini lakini? Kwa nini mmemkosea nini Mungu? Sijamkosea chochote. Mke sijui kwa nini ananifanyia hivyo. Akizani mimi ndio namshauri sijui mume wangu afanye nini, sijui nang'ang'ania mali za urithi. Sina haja na mali za urithi, mimi ninachotaka mume wangu tu. Mume wangu tu apone basi.
Yaani hiyo movie huyu anayocheza mimi naijua. Yaani movie yako naijua. Unajua mimi sio mara kwanza mchungaji. Usione anavolia hapa kama kaka malaika. Nikapepo nimeshakwambia tena. Yaani kuna siku mimi nishaenda kwake kumrekebisha. Mke mwenzangu unajua nakupenda sana, acha. Kanipandishia fyo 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 fyo. Kalia fyo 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 fyo. Mwanae akaniwasha. Aliponiwasha na mimi nikamwasha. Kwa haya machozi yake haya sio mara ya kwanza wala sio ya mwisho. Ndio hivyo hivyo tu analiaga.
Gladness.
Si hivyo analiaga asiseme.
We Gladness, Gladness. Sikia, mimi niko hapa na uchungu ndani ya moyo wangu. Mume wangu huko huko ndani hajiwezi, sawa mchungaji. Nadhani mimi cha kufanya hapa ni maombi, mume wangu afunguke. Msielewe, yani sielewi. Shemeji, jaribu hata kuongea na Gladness. Ya kila saa utani.
Umenigusa, umenigusa shemeji yangu, umenigusa. Yaani mimi sina la kusema, sasa nitafanya nini mimi? Mchungaji, do something.
Shemeji mimi mwenyewe na nyuma kwa sababu ni mume wangu. Nampenda.
Yaani ni aibu kiasi gani?
Unajua jinsi gani ninavyompenda jamani.
Ni aibu kiasi gani mimi jamani, Kisandu mdogo wangu anakuwa kichaa jalalani, nakula vitu vichafu jalalani. Nasikia uchungu sana rohoni kwangu, nasikia uchungu. Mchungaji, do something mchungaji.
Aya basi, naomba tusikilizane.
Ndio.
Nimeshafika mtumishi wa Mungu na nguvu za Mungu ziko hapa. Naomba sasa mlete Kisandu ili aweze kufunguliwa hapa mara moja, muone ukuu wa Bwana.
Sawa mchungaji, namna mlete mdogo wangu.
Reba shakaria mashanda baba, katika jina la Yesu Kristo ninahakikisha ngome zote za giza zinafunguliwa, zinapigwa na kuachia kila kona, kila nguvu za giza, mapepo yanapigwa yanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu aliye juu, kajitukuze leo katika nyumba hii Bwana, kwa utukufu wako. Haleluya, haleluya.
Jamani. Kisandu mbona hapokei simu?
Ndugu yangu
Keti, toka kwa jina la Yesu.
Keti yuko wapi?
Pepo toka,
Nimletee pesa. Keti.
nasema toka kwa jina la Yesu.
Keti. Keti yuko wapi? Nimletee pesa.
Fire,
Keti.
toka kwa jina la Yesu.
Keti.
Yes.
Keti.
Toka kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Funguliwa. In the mighty name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Funguliwa. In the mighty name of Jesus. Come. Fungueni kamba, tayari ameshafunguliwa.
Keti. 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 Nini shida Keti? Keti. Keti.
Yes.
Ndugu yangu.
Amka.
Amka.
Kwa jina lake.
Niko mzima sasa.
Glory to God. Glory, glory to God. Glory to God. Jesus.
Imekuwaje mke wangu?
Glory to Jesus. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Yes. Yes.
Yondo.
Hallelujah. Utukufu kwa Bwana.
Shemeji.
Yes.
Shemeji. Eti kaka nimefanya nini? Nimekuwaje?
Eti. Kwani ambao ulikuwa naye ulikuwa sio hivi, ulikuwa kichaa. Ulikuwa kichaa wa ajabu.
Nimekuwaje?
Suti yako umepeleka wapi? Eh?
Sijui.
Ndugu yangu, nini kinakupata lakini ndugu yangu? Hebu niambie. Ni balaa gani tena tusababishie hilo?
Mbona kaka?
Mzima tayari, unamwona yuko vizuri sasa hivi. Tumekukuta jalalani.
Kweli.
Ee Mungu saidia.
Mchungaji. Mchungaji, nilikosea. Mchungaji. Naomba unisamehe. Nilikufukuza kwangu mchungaji. Haya yote kwa sababu ya Keti. Keti alisababisha hadi nataka kuuza nyumba yangu, nyumba ya urithi tulioachiwa na kaka yangu. Mchungaji, nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Kwa sababu ya pesa, tamaa ya dunia mchungaji. Mke wangu, niombe msamaha kwa mchungaji.
Mchungaji ni mtumishi wa Mungu, alishakusamehe.
Niombe msamaha.
Yesu ukiona hali umefunguliwa hivi ni kwamba Mungu ameshakusamehe. Ni wewe kuachana na mambo yote ya nje. Nililiona hilo tatizo. Ndio maana niko hapa kwako.
Mchungaji, niombe msamaha kwa kaka yangu. Shemeji yangu, nisamehe. Haya yote kwa sababu ya Keti.
Naomba uniombee. Naomba tu uniombee msamaha kwa mke wako. Siwezi kumwangalia, siwezi kabisa kumwangalia. Najua nimemfanyia mengi mabaya na machafu. Nakuomba sana.
Mke wangu, naomba msamehe shemeji yangu, mke wangu. Msamehe, amekosa mke wangu. Mke wangu, msamehe.
Nilishamsamehe tangia siku nyingi sana, na ndio maana nimeamua kuachana na mawazo yangu na kumkimbilia Mungu wangu. Na leo nimeamini kwamba kila ambalo kwa Mungu unapewa, na leo Mungu amenifuta machozi yangu. Nimsamehe.
Mchungaji, nisamehe na mimi pia mchungaji. Naomba nisamehe mchungaji.
Nikishakusamehe ndio maana niko hapa kukusaidia. Na kwa sababu naona tunaelekea kwenye mwafaka mzuri wa kusameheana, na imani mke wako hana shida, alishakuja, alishatubu mambo yake mengi kwa Mungu. Ningetamani sasa tupige magoti wote, mpige magoti wote niweze kuomba kwa ajili ya msamaha. Maadamu ameomba msamaha shemeji yako hapa kwa nia nzuri kabisa, ni kwa nia ya kujenga. Hebu kwa kumheshimu kufunika macho niwaombee roho ya msamaha kwa kila moja.
Katika jina la Kristo Yesu, asante mfalme wa uzima, asante Mungu wa mbinguni uonaye sirini na kudhihirisha mambo yaliyofichika. Asante kwa ajili Bwana ya familia hizi mbili zilikuwa na kugawanyika na kutokuelewana, lakini kwa sababu ya huruma zako leo umewaleta pamoja. Ninalitukuza jina lako na sasa ninaenda kuwaunganisha kwa roho ya msamaha ikakae juu yao kila mmoja. Ninaomba roho ya msamaha juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. The spirit of separation I scattering in the mighty name of Jesus right now. Natangaza msamaha kwao, natangaza furaha mpya kwao, natangaza amani kwao katika jina la Mwokozi Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kuleta uponyaji katika familia hizi. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Haya yametendeka ili wewe ukapate kutukuzwa, na wote tuseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba tusimame sasa ili tuweze kukumbatiana mmoja na mwingine kwa upendo, kwa furaha kabisa na amani, huku tukimtukuza Bwana. Mungu ni mwema. Ya, natamani kumuona mkikumbatiana kwa furaha. Hiyo ndiyo amani ya Kristo, na ndiye tunayemwita mfalme wa amani, awezaye kuleta amani duniani pasipokuwa na amani. Haleluya. Mungu akubariki sana na kulinda.